Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu fadilatu Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, man asha bilmakr mata bilfaqr, waman asha bisafai niyya najahu Allahu min kulli baliya. Sheikh Sha'rawi anasema rahmatullah alayh, anasema man asha bilmakr mata bilfaqr, waman asha bisafai niyya najahu Allahu min kulli baliya. Na maana maneno haya, man asha bilmakr mata bilfaqr, yoyote anaishi katika njia ya ujanja ujanja na kuwafanyia watu vitimbi vitimbi kwa njia yoyote ile, kwa kuwadhulumu haki zao au kuwadanganya, kwa kuwalaghai, basi watu hao ukitazama mwisho wake utaona mtu mata bilfaqir, anakufa akiwa ni fakiri. Si fakiri wa pesa tu, fakiri hata kwa hana watu wenye kumshughulikia na wenye kumtaja kwa wema sana, bali kila mmoja yule mjanja yule. Maana tu zamani tusikia mtu mmoja fulani huyo anakuja, akija akikuomba, akikufanyia ujanja, anataka kukopa pesa, usije kumpa. Kazi yake kuwavunja watu miguu tu, kazi yake kwa nini, kwa kumoa watu pesa zao. Na watu walikuwa wakijulikana, watu fulani fulani akija tu usije ukamkopesha pesa, ndio khalas zimekwenda. Sasa mtu huyu anatumia ujanja, utaona huyo hata akiwa anavaa vipi, hata akiwa na pesa vipi, anakufa fakiri tu. Mata bilfaqr, fakiri kwamba maisha yake atajiona hajafika bado, hajawa nacho cha kutosha. Maisha yake atajiona dhalili bado mbele za watu, kwamba watu wanakuwa nazo. Kwa hiyo fakiri wa tabia pia na khaliq tabia akhlaq, yani maisha siku zote anajiona yeye wa chini, wenzake ni bora zaidi, hata ikiwa nacho akal na wao. Na Mwenyezi Mungu mtia adabu vile, ikawa maisha hakinai. Waman asha bisafai niyya, na yule anaishi siku zote nia yake safi, basi nini faida yake? Faida yake anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, asa najahu Allahu min kulli baliya, Mwenyezi Mungu humwepusha na kila balaa, kila janga humwepusha nalo, kwa sababu ni nia yake safi, na Mwenyezi Mungu ndo anapenda jambo hilo. Kwa hivyo mja wake huyu anakuwa anamtizama kwa uzuri, kwa rehma zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humwepusha na kila balaa inshallah. Hii ndio maana kwa ufupi ya maneno haya inshallah.